Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Lavalava, mambo vipi?
Bwana, kama kawa inakuwaje?
Shwari, hongera sana kwanza. Mziki wako umekuwa very successful kwa muda mfupi sana.
Shukran sana, shukran sana.
Nice. Kwenye moja kati ya kwenye kazi yako, I can say ni Jibebe, moja kati ya kazi kubwa sana of course tangu umeanza kufanya muziki. Nipe experience ya kufanya kazi na bosi.
Kiukweli kwanza Diamond unajua kufanya nayo wimbo sio kitu rahisi. Kwa hiyo kwanza mimi najisikia vizuri, lakini pia ukifanya nyimbo na Diamond anakufunza vitu vingi sana. Tukiacha tu kuimba, kuna vitu vingi sana unajifunza. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nimepata experience kufanya kazi na Diamond, lakini pia umakini wa hali ya juu kuhakikisha kazi inakuwa nzuri. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kila mmoja ana ndoto za kufanya nyimbo na msanii kama yule. So mimi nashukuru katika ndoto zangu ambazo zimetimiza. Yeah.
Idea ilianzia wapi na first time anakuambia bwana njoo ukae kwenye ngoma ulijisikiaje?
Hatukuwa na idea kusema mwanzo tukaa tu discuss tu masuala, kuna idea tuna nini, lakini WCB huwa tunapokutanaga kuna vitu vinatokea papo kwa papo. So tulikuwa tumekaa kwa tumefunga studio kwa Salam Mendes kule kwa Boss Salam, tunafanya tu recording za home studio, kuna beat kwa wanagombania na Mbosso, mimi nimekaa zangu pembeni nasikilizia. So mwisho wa siku nikana kwani tufanye wote pamoja, Diamond akaanza kuingiza verse na vitu kama hizo, basi ikatokea Jibebe hapo.
Nice. Kwenye moja kati ya ngoma yako ambayo inafahamika kama Single, kuna sehemu umesema pale unapigwa makiss mpaka unazimia na kwaje uko single, and of course tukithrowback nyuma, kuna moja kati ya show ambayo uliwahi kukiss na mtu alikukiss mpaka ukazimia. Ilikuwa ni attention ya kuja kuiachia hii ngoma ama ilikuja automatic ukaamua uiweke kwenye ngoma?
Kwanza kabisa wimbo wangu wa single nimeufanya baada ya ile tukio kutokea. Sikufanya kipindi ambacho labda nilikuwa sijui nimeshaweka ndani afu ndo tukio likatokea. Kwa hiyo niliandika kutokana na vitu ambavyo vilitokea kwa wiki ile. Yeah.
Nice.
Yes.
And ukatrend sana pia, kuna mrembo anadai kwamba ana mimba yako na hauitaki and akaonyesha videos ambazo ulikuwa upo kifua wazi kwake. Ina ukweli kiasi gani hii?
Tukio la uongo, hamna ukweli wote.
Haumfahamu kabisa?
Yeah, simfahamu kabisa.
Mbona kuna videos na kweli upo kifua wazi and of course inaonekana ni kwake pale.
Mimi nimepitia maisha mabovu bro, maisha mengi nimeishi. Wewe leo mtu kuwa na TBT yako alikuwa zamani, ulikuwa kuna maisha umepewa umetia si ukanywa chai kwa nini? Ni vitu ambavyo vipo, mimi natumia sana nini video, picha za wanangu ambao tulikuwa mtaani tunafanya video. Kwa hiyo video hata ukiangalia sijui kama Lavalava unaona mimi sijui kama yeah.
Which means alikuwa labda mpenzi wa zamani sana before hata hujatoboa.
Hamna, mimi hata simfahamu dada, lakini nachokumbuka ni kwamba wanawake wengi wanifuataga DM kwamba oh, sisi nataka nitoke na nini, enda after mimi naigiza, lakini nikifanya kiki na wewe kwa sababu wewe una story na nini, una scandal na vitu kama hizo. Lakini pia kuna wengine, mdada mwingine anaita sijui Mrs Lavalava Instagram, naye ananiambia mimi nataka choandika kwenye Instagram usimwende kwa sababu mimi nataka pia nipate kiki. Kuna mwingine nimesikia katika kitu kimoja radio anasema Lavalava anifai, yuko single, sijui ana gundu, mimi mbona nampenda, anijibu text zangu. Kwa hivyo vitu vinakuwepo, mtu kishakuwa maarufu vitu vinakuwepo.
Nice. So far mpaka sasa hivi bado uko single.
Hamna, si unajua tupo kwenye research, unaweza ukapata bebe ukaweka, lakini bado ikawa sio confirm.
Nice. Leo imetrend sana video yako alopost Gigy Money, unamkiss mashavuni humu humu kwenye maziwa unajua anataka kukuletea romance afu unakwepa hivi, afu chini ile ikasindikizwa na caption kwamba tulikaa kimya kwa muda mrefu, tulificha kwa muda mrefu, sasa hivi tumeweka wazi. Official una date na Gigy Money?
No comment. Mimi nafikiri hizo mambo angeulizwa Gigy Money zaidi angekuwa na majibu mazuri.
Lakini ni video ambayo ulikwepa pale.
Bro, no comment bro.
Alivyopost hujampigia kwamba bana make Lavalava ilifutwa ujue, ilifutwa uku mind kwamba bwana unapost vipi make ilifutwa.
Bwana, tutakutana baadaye. Mimi nafikiri mngemuuliza Gigy Money ingeoja anaingia kwenye Jibebe challenge hapo mwanangu tumesaidia.
Lava. Alright, so haijakuletea madhara ofisini?
Mambo ya Gigy Money bana, achana nayo bana, hamna masala, naomba nifunge mlango wa gari yangu bana, slow.
Hayo noma, lakini chochote basi waambie mashabiki chochote cha kuambia.
Bana, napenda sana one love, one love, one love, Mr. Love.
Hayo noma, asante sana.
Hamna no.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.